Karibu sana. Chukua mic.
Thank you.
How many minutes do I have before we go on break? Joe, nataka tu kujua kitu moja mimi, bro.
Yes. Kitu gani?
Habari yako?
Sana.
Kwa nini unakula pesa ya mtoi?
Mtoi mgani?
Wendy.
Pesa gani, bro?
What do you mean pesa gani? Wendy tumemwona akitravel hii dunia yote. Ameenda Uganda, ameenda Rwanda, ameenda China. Nimemwona na Uhuru, nimemwona na Kagame.
Fine, ameenda ametravel na nani tuanze hapo? Bro, ndio hii passport yangu. Hebu confirm na Kenya if you have the clip ya Wendy, hebu tunaweza icheza tafadhali. Ndio passport yangu naweza confirm everything.
Hii passport unanipea kwa nini?
Ti kwa nini? Juu niliambiwa nimetravel all over the world with na mtoi.
But hapa naona umeenda tu Rwanda.
So
You've never left. Hujaenda naye Germany na China?
wapi?
Mlienda naye Rwanda?
Only Rwanda.
Very nice. Kama mlienda naye Rwanda, bro.
Yes. Yes.
Si tuliona Wendy na nani? Na Kagame.
Kagame. Yes.
Unataka kuniambia Kagame hakuwalipa nyinyi?
You know, let me wacha nikuwe very clear. Kagame gave Mama Wendy 500,000 shillings on with a hand na mkono yake. Then as a manager, Mama Wendy gave me 100,000 shillings.
Pulo.
Yes.
So who was paid by who?
It had nothing. Yeah. Haikuwa story na kulipa. It was just a token from the president.
Okay.
Yes.
Hiyo ni token. Na
How did she go?
Yes.
akilipata si
How did you guys travel? Why were you, ndio kama manager ulipigiwa simu na president wa Rwanda akakwambia anataka Wendy, ama ulimpeleka tu, ama what happened?
Yes. No, it was a long process. Walimeet hapa Nairobi State House.
Okay.
So after Wendy performing, she got an invitation to Kigali, which we followed up for like miaka 2. So after miaka 2, finally we got the chance to travel. So kuenda, we had the meeting, blah, blah, blah. Then the president gave Mama Wendy 500,000 shillings na akamwambia, "Mama, go and start a business."
President Kagame alipatia Mama Wendy 500,000 na wewe ukapewa 100.
Yes. Yes. It's Mama Wendy, out of that 500,000, she gave me 100.
Yes. We're going to take a short break.
Yes.
We'll be right back after the break. We are back. We are back. Hapo ndio mnapiganga makofi lakini ni sawa. So Joe, what you're trying to say is that, like for example, when we handled the Rwanda story,
Yes. Yes.
money was given to the mother and she gave you 100,000.
Yes, it was. Yes. 5,000 US dollars.
Okay, sawa.
Yes.
And what about the other performances?
For example, which one?
What do you mean, for example, which man? Joe, unajua eh?
Yes.
Sisi wote tunajua Wendy kutoka kwa social media.
Yeah. True.
Na tunakapenda ni kasichana ketu, kasista ketu.
True. She's a very talented girl.
And I've met with Wendy, and Wendy is my friend actually.
Yes. Yes.
Okay? But my concern is, I've seen Wendy, you are the manager.
Yes.
So the reason you are the manager, what are you managing? You are managing something.
Wakienda kuperform, every show ana perform ni wewe una make
Yes.
unajua
You know, we need to be very clear here. As an artist, you can only get paid when you perform. So the question is, when was the last time Wendy performed?
So she was not performing.
The last time she performed, it is over 2 years ago. Do you know the reason? Last year, Wendy was in class 8.
Okay.
So, me actually, I'm the person who called Mama Wendy. We sat down. We agreed to give this girl a chance to concentrate with masomo. That is last year. Then now, hii mwaka tena ameingia high school. So like 90% of the time she's in school. Where is this money supposed to come from, bro? Inafaa kutoka wapi? Because as an artist, you only get paid when you perform.
Okay.
Hakuna endorsements hivi hivi ni.
Like which one?
Na sasa kama nikuulize, kama hiyo story unaniambia hapa ya shule, kama basi ya perform na alipwi.
Yes.
So na tumeona vile wanaishi, in such conditions. So how now, na unatuambia hapa tu vizuri ako high school kama form 1, that's fees ni expensive.
Yes. Yes, she's in form 1. Yes.
Sasa mamake anatoanga pesa wapi za kumlipia school fees?
Kenye ili happen hapa, bro, last year Dec. I remember ilikuwa Dec date 2. Mimi, from my own pocket, I gave Mama Wendy 100,000 shillings. And I told her, weka hii pesa ya mtoto anafaa kuingia shule Januari.
Hizi ni vitu huu mama anaweza.
Bro. Then, January ikafika. All of a sudden, ilikuwa watoyo deadline ya kuingia shule was date 8. Date 6, Wendy texted me on WhatsApp.
Then she's like, "Joe, unaingia shule lini?" And I'm fine. Nilipeana pesa, mimi mnaniuliza nini mambo ya shule? Then nikamuuliza, hata toothbrush ya 20 bob hamjanunua? She said, "Hey, kwa nini?" Mama alisema hana pesa. Bro.
Na ulimpea 100K?
Yes. Lakini ulevi.
Mama Wendy ni mlevi?
Mbaya sana.